Kwa jina naitwa Jessica Mdoe. Ninashukuru Mungu kwa madhabahu hii toka nimekanyaga mahali hapa
Ndiyo.
nimemwona Mungu. Nilikuwa wakati mwingine nikiamka nasikia roho inauma, hata kama natokea Miomboni, hata kama hamna mtu aliyenishtua wala nilikuwaje, moyo tu unauma wenyewe.
Umetokea wapi? Sawa. Unasikia moyo unafanya
Sielewi.
Moyo unauma kwa rahisi. Kama sio pressure ambao pia sio mpango wa Mungu, basi kuna mtu ambaye amekaa kwenye madhabahu ya kiganga au mchawi anayechochea hayo kwenye madhabahu kwa kutamka na kuchochea na madawa. Akikuchochea tu lazima moyo upasuke. Endelea Mungu.
Nilipofika mahali hapa mpaka sasa sisikii hiyo imeisha.
Imeisha. Sasa hilo ni jambo kubwa ambalo Mungu amekutendea, eh?
Pia nilikuwa nikiamka mimi sisumbuliwi miguu wala kiungo chochote, lakini nilikuwa nikiamka kwanza, kitu cha kwanza nikikanyaga chini lazima nisikie maumivu kwenye miguu, hapo ndio baadaye nakaa sawa.
Ukae sawa.
Lakini sasa hivi sijaona tena, niko vizuri, nashukuru Mungu.
Haleluya.
Pia ilikuwa siku ya Ijumaa wiki iliyopita tulifundishwa namna ya kutumia hii nguvu ya kiroho, nguvu ya madhabahu.
Hii nguvu ya madhabahu.
Kuna ndugu yangu alikuwa anaumwa huko Morogoro, alikuwa na mtoto wa miezi 7 tumboni ambaye alifia
Amefia tumboni.
akawa amekosa matumaini, amemtumia message kwamba nimeambiwa nitafanyiwa operation. Ana wasiwasi, kwa nini afanyiwe operation na mtoto mwenyewe hayupo, kuunguza kidonda ambacho
Hakina matunda.
hakina matunda. Nikawa namtia moyo, lakini baadaye nikasikia ile usiku roho inaniuma sana kuhusu yeye. Nikaichukua hii
Nguvu ya madhabahu.
nguvu ya madhabahu, nikafanya vile tulivyofundishwa hapa kwamba Mungu, chukua mengi yaliyo ya kwangu, nipe mengi yaliyo ya kwako.
Ile yangu nipe mengi yaliyo kwako.
Nikaanza kumuombea.
Maanake mengi yaliyo kwetu sisi ni hasira, chuki, fitina, eh? Kulalamika, lakini ya Mungu waga achoke. Bwana wewe Mungu ya leo yangu nipo upendo wako, nipo utakatifu wako, naomba ulinzi wako. Unaizungusha tu unaongea. Kabla hujaanza kuomba, maanake lazima utafakari kwenye maombi. Unaomba Mungu, unamsogelea Mungu kwa kutafakari. Bwana Yesu, chukua mengi yangu, chukua hasira zangu, nipe chuki, chukua dhambi zangu, nipe utakatifu, nipe utakatifu. Unaweza kuongeza mara nyingi, maombi unaweza kurudia mpaka ukisikia amani sasa unaanza kwenye maombi. Sasa mtu anasema anaingia tu, Baba katika jina la Yesu, nimekuja mbele zako wewe. Hujaingia, huwezi kuingia rohoni hivi. Endelea mwanangu.
Tena ni kweli niliingia kwanza kwenye rehema, nikawa naomba rehema ya kwangu kwanza, nikaingia baadaye kumwombea yeye rehema yake. Wakati naomba toba kwa ajili yake ndio naona ameviringishwa vitenge.
Wakati unaomba unaona kwenye maono anavingirishwa kwenye vitenge.
Naona kwenye maono ameviringishwa kwenye vitenge, yani kama ni msiba wake. Nikajua ndio maana leo ilikuwa inaniuma, nikamuombea. Nilipomaliza kuomba vile nikaivunja ile roho, lakini bado nikakuta nakosa amani. Nilichukua kile kipeperushi tukipatia hapa Jumapili, nikapiga simu, nikajua nakukuta wewe, lakini nilikutana na dada mmoja niambia ni secretary.
Endelea.
Nilimweleza, akaniambia nitakufikishia kwa baba, lakini hakuniacha. Siku ya pili yake aliniuliza naendeleaje, na mimi nikawa nimemuuliza anaendeleaje, akasema anaendelea vizuri. Kiukweli nashukuru Mungu wa madhabahu hii, nimemuona mgonjwa yule anaendelea vizuri. Vita yake ilikuwa ni kali. Anasema mtoto wakati wanamfanyia operation alijua ni kitu rahisi, labda atamkuta sehemu nyeupe, lakini mtoto alikuwa amefichama nyuma ya utumbo wake, haonekani.
Alikuwa anamuua anaondoka huko.
Wakafanya kumtafuta, wakamtoa. Kwa hiyo akasema,
Mama, mtulize mtoto wako. Ndio.
hivi, naona tulikuwa pamoja ndugu yangu, naomba Mungu, nashukuru Mungu akubariki, maana nilimshirikisha kabisa kwamba kuna watumishi nimewashirikisha. Kwa hiyo najua kabisa Mungu amefanya, asingepona kwa sababu nilishaona mpaka mauti yake.
Mpaka amevingirishwa kwenye.
Mungu awabariki.
Yeah. Mungu akikuonyesha wakati mwingine mtu fulani amekufa au
Baba, nashukuru sana, maana roho ilikuwa inaniuma sana kumpoteza yule ndugu yangu. Amekuwa mzima,
Sema asante Yesu.
Asante.
Barikiwe sana.